Karibu tena mwanafamilia wa Nyeru TV, matumaini yangu unaendelea vizuri kabisa na u mzima wa afya. Ni siku nyingine tena na wakati mwingine tena tunaendelea kujadiliana mambo mbalimbali kuhusu teknolojia, na leo nimekuletea uchambuzi na historia kwa ufupi kuhusu shirika la serikali ya Marekani NASA linalojihusisha na uchunguzi wa anga za juu. Hakikisha umesha subscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata habari kila tunapoziweka hapa. Utakuwa nami mwanzo hadi mwisho. Mimi ni mtangazaji wako na mwandaaji wako Clever Nyeru. Bila kupoteza wakati, tuende moja kwa moja kuanzia kwenye historia kwa ufupi kuhusu shirika la NASA. Shirika la NASA ni moja ya mashirika yenye ushawishi mkubwa katika uchunguzi wa anga za juu. Kwa ufupi, NASA ni kifupi cha National Aeronautics and Space Administration. Ni shirika la serikali ya Marekani linaloongoza katika uchunguzi wa anga za juu, utafiti wa sayansi ya anga na programu za usafiri wa anga za kiraia. NASA ilianzishwa mwaka 1958 baada ya Umoja wa Soviet kuzindua Sputnik, satellite ya kwanza duniani. Uanzishwaji huu ulikuwa ni jibu la Marekani katika mbio za anga za juu. Malengo ya awali ya NASA yalikuwa ni kuweka mwanadamu mwezini kabla ya mwaka 1960. Lengo hili lilifanikiwa mwaka 1969 wakati Neil Armstrong alipoweka mguu mwezini. Baada ya mradi wa Apollo, NASA ilipanua wigo wake na utafiti na kuzingatia misheni mbalimbali ikiwemo uchunguzi wa sayari nyingine, ujenzi wa kituo cha anga za juu cha kimataifa ISS na kutuma rovers kwenye sayari ya Mars. Hiyo ilikuwa ni historia kwa ufupi kuhusu NASA. Sasa ni nini kinafanya NASA kuwa muhimu? Hizi hapa baadhi ya sababu zinazoifanya NASA kuwa muhimu. NASA imekuwa kiongozi katika uchunguzi wa anga za juu kwa miongo kadhaa. Wanatumia teknolojia ya kisasa na vifaa vya kisayansi kuchunguza sayari, nyota na galaxy. NASA imechangia katika uvumbuzi wa kisayansi. Wamegundua maji kwenye mwezi, wamechunguza angahewa ya sayari nyingine na wamegundua aina mpya ya nyota. NASA imekuwa ikitumia teknolojia ya juu katika misheni zake. Teknolojia hii imekuwa ikitumika katika maisha yetu ya kila siku kama vile simu za mkononi, kompyuta na vifaa vya matibabu. NASA imekuwa ikitupa msukumo wa kufanya tuwe na hamu ya kujua zaidi kuhusu ulimwengu unaotuzunguka. Na pia NASA inaendelea na miradi mbalimbali ikiwemo mradi namba 1 ni uchunguzi wa Mars. NASA inaendelea kutuma rovers kwenye sayari ya Mars ili kuchunguza uwezekano wa kuwepo kwa maisha. Pia kuna kituo cha anga za juu cha kimataifa ISS. NASA inashirikiana na nchi nyingine katika uendeshaji wa kituo cha anga za juu cha kimataifa. Pia kuna uchunguzi wa Jupiter. NASA imetuma chombo cha anga cha Juno kuchunguza sayari ya Jupiter. Pia kuna kurudi mwezini. NASA ina mpango wa kurudisha mwanadamu mwezini ili kuwekeza misingi kwa ajili ya misheni za baadaye kwenda Mars. Na tuzitambue kwa ufupi misheni mbalimbali zilizowahi na zinazoendeshwa na shirika la NASA mpaka hivi sasa. Misheni ya kwanza ilikuwa ni Apollo 11. Misheni hii ilikuwa ya kihistoria kwani lengo lake lilikuwa ni kutua mwanadamu mwezini kwa mara ya kwanza. Ilianzishwa kutoka kituo cha anga za juu cha Kennedy mnamo mwaka 1969 Julai 16 hiyo, na mnamo Julai 20 mwaka 1969 Neil Armstrong na Buzz Aldrin walikuwa wanadamu wa kwanza kuweka miguu yao kwenye mwezi. Wote watatu wafanyakazi walirudi salama duniani. Apollo 11 ilikuwa ushindi mkubwa kwa Marekani katika mbio za anga za juu dhidi ya Umoja wa Soviet na ilikuwa hatua kubwa katika uchunguzi wa anga za juu kwa ujumla. Pia kuna misheni ya Voyager. Misheni hii ilikuwa na malengo mengi ikiwemo ni pamoja na kuchunguza sayari za nje ya mfumo wetu wa jua na kutuma ujumbe kwa maisha ya akili ambayo yanaweza kuwepo katika galaksi nyingine. Voyager 1 na Voyager 2 zilizinduliwa mwaka 1977. Zilichunguza sayari ya Jupiter, Saturn, Uranus na Neptune. Voyager 1 sasa ni kitu cha binadamu Kilicho mbali zaidi na dunia na kinaendelea kuondoka kwenye mfumo wetu wa jua. Voyager imetupa habari nyingi kuhusu sayari za nje na imetufanya tuweze kuelewa vizuri zaidi mfumo wetu wa jua. Na misheni ya tatu ilikuwa ni Curiosity. Curiosity ni rover iliyotumwa kwenye sayari ya Mars na lengo lake ni kuchunguza ikiwa kuna au kulikuwa na mazingira yanayoweza kuunga mkono maisha kwenye Mars. Curiosity ilitua kwenye Mars mnamo Agosti 6, 2012, juzi juzi tu hapa. Imekuwa ikichunguza mazingira ya Mars, ikichukua picha na sampuli za udongo. Imegundua ushahidi wa uwepo wa maji kwenye Mars na inaendelea kutoa data muhimu kwa wanasayansi wanaochunguza sayari hii. Curiosity imetupa uelewa mpya kuhusu historia ya Mars na imeongeza matumaini yetu ya kupata maisha nje ya dunia. Unaweza ukawa unajiuliza, je, ni teknolojia gani iliyotumika kufanikisha hizi misheni zote za NASA? Usijali, majibu utayapata hapa hapa. Teknolojia iliyotumika katika misheni za Apollo 11, Voyager 1 na Voyager 2 na Curiosity ilikuwa ni ya juu sana ikilinganishwa na viwango vya wakati huo, na hata baadhi yake bado inatumika hadi leo. Hebu tuangalie kwa undani zaidi teknolojia muhimu katika kila mission. Tukianza na Apollo 11, roketi ya Saturn 5. Hii ilikuwa ni roketi kubwa na yenye nguvu zaidi iliyowahi kujengwa wakati huo na ilikuwa muhimu kwa kupeleka mwanadamu mwezini. Moduli ya amri au command module. Hii ilikuwa sehemu ya chombo cha anga ambacho kilitumika kama makazi kwa wanaanga wakati wa safari yao kwenda mwezini na kurudi. Pia kuna moduli ya mwezi, lunar module. Sehemu hii ilitumiwa kutua kwenye mwezi na kurudisha wanaanga kwenye moduli ya amri. Suti za anga za juu. Hizi ziliwalinda wanaanga kutokana na hali mbaya ya anga za juu na mabadiliko makubwa ya joto. Ingawa walitumia kompyuta ndogo na zilikuwa ndogo kwa viwango vya leo, kompyuta hizi zilikuwa muhimu kwa kuhesabu njia, kudhibiti chombo cha anga na kuwasiliana na kituo cha udhibiti duniani. Tukija kwenye mission ya Voyager, kulikuwa na jenereta za nishati ya nyuklia. Voyager ilitumia jenereta za nishati ya nyuklia ili kutoa umeme kwa vifaa vyake vya kielektroniki kwa muda mrefu sana. Antena za uwasilishaji wa data. Antena hizi zilitumika kutuma data iliyokusanywa na Voyager kurudi duniani. Pia kuna vyombo vya kuisikia. Voyager ilibeba vyombo vya kisayansi vinavyotumika kuisikiliza mawimbi ya redio kutoka kwenye galaxy. Diski ya dhahabu. Hii ilikuwa diski ya dhahabu iliyokuwa na sauti na picha zinazowakilisha maisha duniani na ilikuwa na lengo la kuwasiliana na maisha ya akili ambayo yanaweza kuwepo katika galaxy nyingine. Tukija na mission ya mwisho ambayo ilikuwa ni Curiosity, kuna teknolojia kama rocket ya Atlas 5. Hii ilikuwa rocket iliyotumika kupeleka Curiosity kwenye Mars. Mfumo wa kutua wa crane. Mfumo huu ulitumika kutua Curiosity kwa usalama kwenye uso wa Mars. Paneli za sola. Curiosity ilitumia paneli za sola ili kutoa umeme kwa vifaa vyake vya kielektroniki. Mikono ya robotic. Mikono hii ilitumika kuchukua sampuli ya udongo na miamba kwenye Mars. Vyombo vya kisayansi. Curiosity ilibeba vyombo vingi vya kisayansi vilivyotumika kuchambua muundo wa udongo na miamba kwenye Mars. Teknolojia hizi zimechangia sana katika maendeleo ya sayansi na teknolojia kwa ujumla. Kwa mfano, teknolojia iliyotumika katika misheni ya Apollo ilisababisha uvumbuzi katika maeneo mengi kama vile vifaa vya matibabu, vifaa vya michezo na hata vifaa vya majumbani. Hiyo ilikuwa ni historia kwa ufupi kuhusu shirika la Marekani la NASA, na usikose kufuatilia part 2 ambayo itakujia hivi punde hapa hapa. Kaa karibu, hakikisha umesha subscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza Kupata habari wakati wote. Asanteni, mimi naitwa Clever Nyeru.